Na wasalimu kwa jina la KMC na wote tuseme mapambano yanaendelea, hakuna kukata tamaa. Kikosi cha VVIP kutoka timu kubwa, timu bora barani Afrika, KMC FC wana Kino Boys. Leo hii tunaanza maandalizi kwa ajili ya mchezo wa michuano ya kombe la Azam Sports Federation ambapo Kino Boys tutakuwa nyumbani tarehe 28 kwa maana ya Jumamosi ya kesho kutwa katika uwanja wa Uhuru tukiwakaribisha Popco ya kule jijini Mwanza. Niseme kwamba tunakwenda kwenye maandalizi ya leo huku tukiwa tunafahamu kwamba katika mchezo uliopita wa ligi kuu ya NBC soka Tanzania bara tulipoteza kwa magoli 3 dhidi ya Namungo, na kwamba mchezo ule tayari tulishauacha na hivyo hivi sasa tuna focus katika mchezo huu wa michuano ya kombe la Azam Sports. Tunajua kabisa kwamba mashindano haya kwetu sisi ni muhimu kwa sababu tuna kila sababu ya kwenda kufanya vizuri ili kuweza kutimiza malengo ya michuano hii. Lengo letu la kwanza kufikia katika hatua ya fainali ni kitu ambacho kinawezekana kwa sababu mechi zote zipo ndani ya uwezo wetu. Tuna waheshimu timu pinzani ambao ni Popco kutoka kule Mwanza, licha ya kwamba wao wanatoka championship, lakini siku zote katika michuano hii unapokwenda kucheza na timu yoyote michuano inakuwa ni migumu. Na hii michuano ni knockout, kwamba timu ikifungwa ina maana kwamba unakuwa tayari umeshayaaga mashindano hayo. Sasa kama manispaa Kinondoni yenye pira spana, pira kodi, pira mapato, yenye kikosi bora kabisa barani Afrika, tunasema kwamba pamoja na ushindani wa mchezo huu ambao utakwenda kucheza siku ya Jumamosi, lakini kama manispaa Kinondoni tumejipanga kuhakikisha kabisa kwamba tunafanya vizuri na hivyo kufika hatua ya fainali. Na pia kuhusu wachezaji, afya zao ni nzuri kwa sababu tulivyomaliza mechi dhidi ya Namungo tuliwapa mapumziko kwa maana ya jana, na leo hii tunapokwenda kuingia kwenye maandalizi haya wote wako vizuri, wana hari, wana morali. Hii ni kwa sababu ya kuwapa burudani mashabiki zetu ambao siku zote wanahitaji kuiona KMC ikifika mbali zaidi katika michuano. Na niwasisitizie na kuambia kwamba mashabiki zetu, mechi ilishapita. Tuzidi kuwasapoti wachezaji wetu kwa sababu wana uwezo mkubwa, wana nafasi kubwa na tuna nafasi kubwa zaidi ya kushinda mechi michezo ya ligi kuu pamoja na hii ya michuano ya kombe la Azam Sports Federation. Asanteni sana.